Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado tupo katika mji wa Morogoro kama mandhari inavyotuonesha, tukiwa tupo kwa ajili ya mazingira, na haswa ukiwa unasema kipindi kinahusu mazingira, ni lazima uendane na mazingira ambayo unayazungumzia. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mandhari ilivyokuwa, mandhari ina miti, lakini pia tunaona chini maji yakiwa yanateremka kabisa, hali ya hewa ikiwa imetulia kabisa. Lengo na madhumuni wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi ni kukujuza ndugu Mtanzania juu ya utunzaji wa mazingira, yaani umuhimu wa kutunza mazingira, lakini pia na hasara za kutokutunza mazingira. Sisi kama Tausi wa Nishati Safi tuko katika mji wa Morogoro, haswa kabisa tuko kwa ajili ya kauli ambayo tunasema matumizi ya nishati safi. Ili utumie nishati safi ni lazima na mazingira yako yawe safi. Tukiwa bado katika mwendelezo wetu wa ligi yetu ambayo inaendelea katika mji huu wa Morogoro, ligi ambayo inaitwa Nishati Safi Cup, lakini madhumuni kabisa ya ligi hii ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania, haswa kwa vijana, lakini kwa kupitia njia ya michezo. Sisi kama Tausi wa Nishati Safi tukishirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Mji wa Morogoro tumejipanga kabisa kukujuza mtazamaji wa kipindi cha Tausi kwamba mazingira yakoje au mazingira unapaswa uyatunzeje. Leo tutaanza kuzungumzia umuhimu wa haya mawe ambayo tunayaona kama yanavyojionyesha katika chini ya hili daraja. Tunaona kabisa mawe yakiwa yamejipanga vizuri kabisa na maji yakiwa yanapita. Unaposema utunzaji wa mazingira, huu ndio umuhimu wa kutunza mazingira. Maana yale mawe, kuna baadhi ya wenzetu wa Tanzania wanafikiri kwamba haya mawe ni sehemu mojawapo ya wao kujipatia kipato. Yaani inamaanisha kwamba wanayachukua na kuyagonga gonga, kitu ambacho ndugu mtazamaji sio sawa kabisa katika mazingira, kwa sababu haya mawe yako hapa chini kabisa ni mahususi kabisa kwa kuzuia mmomonyoko. Lakini sasa baadhi ya Watanzania tumefanya ndo rasilimali, yani ndo kitu ambacho tunaona tukikibonda na kukiuza, kitu ambacho hakipendezi. Lakini yamkini yawezekana ni kwamba labda elimu hawana ambao wanafanya hivi, au la ni udhoofu wa kipato, lakini kitu ambacho hakistahili kabisa kukifanya. Lakini pia tunaona umuhimu wa kutunza miti. Umuhimu wa kutunza miti kama tunavyoona hali ya hewa ilivyokuwa nzuri kabisa. Tumekujuza faida za kuwepo haya mawe chini ya maji, na mtazamaji unaona faida zake. Faida zake ni kwamba maji yanapopita yanapita juu ya mawe, chini hakumomonyoki. Lakini pia nataka nikujuze faida ya kupanda miti. Faida ya kupanda miti ipo ni nyingi. Kama tulivyozoea kuona katika nchi za wenzetu, hii miti tumezoea kuona kwenye nchi za wenzetu ambako tunaona wakiwa wanaitia movie, lakini wenzetu wamewezaje kutunza? Ni kwa sababu wao si waharibifu wa hii miti. Lakini hebu tutazame sisi wa Tanzania tunafanya hii miti ni sehemu ya kukatia kuni, mkaa, kitu ambacho sio sawa. Hebu tupate faida ya hii miti. Sisi kwa kipindi kichache cha Tausi wa Nishati Safi tukiwa katika mji huu wa Morogoro na tukiwa tumeweka makazi katika mji huu, kuna wakati huu mji unakuwa na upepo mkali sana. Yaani ule upepo mkali, lakini kupitia hii miti kuna muda ule upepo unazuilika. Kwa maana upepo unapokuja kwenye paa unakutana na miti. Kwa hiyo tunaona faida ya kupanda miti ni nini? Faida yake ya kupanda miti, kwanza inazuia mimomonyoko chini ya nyumba, lakini pia inazuia hata mapaa kuezuka. Kwa hiyo faida ya hii miti si tu kwamba tunapata hali ya hewa nzuri, pia inatunza nyumba zetu, kwa sababu sisi kama Tausi wa Nishati Safi tumeweka makazi na tupo hapa na tunaona faida ya hii miti. Faida mojawapo tuliyoipata kama Tausi wa Nishati Safi ni kwamba hii miti inasaidia hata upepo unapokuja mapaa hayaezuki. Lakini baadhi ya Watanzania wamekuwa wakifanya hii miti ni kama rasilimali ya kujipatia pesa, yani wanakata na kuichoma, kitu ambacho si sawa. Wito wangu kwa Watanzania, tusikate miti, baada yake tuitunze miti, kwa maana miti hata hivi unaweza ukasema hii ni sehemu labda ya kitalii, lakini ni sehemu tu ya kupita. Tunapita tunaenda kufanya shughuli zetu zingine, lakini mtalii anapokuja anapokuta hivi anaweza akajua labda kumeandaliwa kama ni sehemu ya utalii, lakini kitu ambacho si kweli, ni sehemu ambayo ni ya makazi. Na kama sehemu ya makazi yatupaswa sisi kama Watanzania wote kuitunza ili tuendelee kuwa na mazingira yaliyo salama.
Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tupende sana kutunza rasilimali ambazo tunazo, rasilimali ambazo ni natural kabisa, na badala yake tuache kuharibu mazingira. Kwa maana hii miti ukitaka kutambua ni kwamba hata ukiuliza wenyeji kwamba imepandwa kwa kipindi gani, unaweza kukuta imepandwa kwa muda mrefu sana. Umeona? Imepandwa kwa muda mrefu sana mpaka imekuja kufikia hivi, yamkini imechukua muda sana. Umeona? Mpaka kufikia hatua hii ambayo sisi kwa sasa tunaiona. Umeona? Imechukua muda mrefu na usikute iligharimu muda mwingi, iligharimu akili nyingi, hata utunzaji wa muda mrefu ulifanyika. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tupende kutunza mazingira, haswa yale mazingira ambayo tunajua ni mazingira ambayo wazee wetu waliyahasi au walituachia. Tupende kuyatunza kwa maana ni faida hata kwa vizazi vyetu vya kesho, ni kumbukumbu pia hata katika historia ya maisha yetu ambayo sisi kama vijana wa sasa tumeyakuta, lakini wapo wazee wetu ambao waliyaacha. Na sisi tunapaswa kufanya nini? Na sisi tunapaswa kuyatunza ili na sisi vizazi vyetu vikute, na vizazi vyetu vikikuta, yapaswa na wao watunze vizazi vyao vikute. Lakini tunapoharibu, ina maana tunapoteza ile kumbukumbu ambayo kesho na kesho kutwa inawezekana tukabakisha historia kwamba hapa kulikuwa na hiki, lakini unasema kulikuwa na hiki, kiko wapi? Lakini hakipo. Lakini ikipitia kuitunza, ina maana tunaweza tukawa na historia ya vitendo na si historia ya mdomo tu ambayo utabaki kuhadisia kwamba kuna mwaka fulani kulikuwa na mazingira mazuri, yako wapi? Wakati huo tukiwa tumeshayapoteza kwa kuyakata, aidha kwa kuyachoma, kitu ambacho si salama. Lakini pia tuone kitu ambacho kinaendelea. Tunaona bomba kubwa kabisa la maji ambalo limetokea juu kwenye mlima ambalo linapeleka maji chini. Vitu kama hivi tulizoea sisi kwa Dar es Salaam, tunaona Wachina wanayachimbia chini tu, yanaunganishwa na mapampu, lakini haya ni maji ambayo yanatoka mlimani yanaingia kwenye hili bomba, wanaenda kupata wenzetu chini katika makazi. Na tunaona kabisa mazingira ambayo hili bomba limezunguka ni mazingira ambayo yametulia kabisa na mazingira ambayo ni mazuri. Unasubiri nini wewe kama Mtanzania usiwe mmojawapo wa ukatazaji wa uharibifu wa mazingira? Mpaka tunaamua kupaza sauti Watanzania wote tutunze mazingira, tutunze mazingira, ambapo hili ni jukumu la kila Mtanzania katika kutunza mazingira. Ukitunza mazingira yana faida nyingi sana. Leo hii tunaona hapa, huku chini tunaona pia kuna watu ambao wanashuka, wanaenda wanapumzika, lakini pia upande wetu wa kushoto tunaona kuna garden kubwa kabisa iko hapo, Rock Garden iko hapo ambayo watu wanapumzika na ina mandhari nzuri kabisa na ipo katikati ya hili pori kama unavyoona, lakini si pori rasmi, lakini mazingira ndio yamefanya awe na pori, kwa sababu huko chini ukiendelea kuna makazi na huku tulikotoka pia kuna makazi. Ina maana kuna faida nyingi sana juu ya utunzaji wa mazingira, na tunaona kabisa tunaona kwa macho yetu kwamba faida ya kutunza mazingira. Hatujachelewa Watanzania, bado tuna mazingira ambayo yako salama. Hebu haya ambayo yamebaki kwa sasa tujitahidi sana kuyatunza na tujitahidi sana kuyalinda. Kila Mtanzania anapaswa kuwa balozi wa haya mazingira, na si mpaka serikali ipaze sauti kwamba tunza mazingira, tunza mazingira. Ni jukumu la kila Mtanzania kuwa mlinzi wa mazingira. Wa Morogoro tukiwa tumebeba ajenda kubwa kabisa, ajenda ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya juu ya matumizi ya nishati safi, tukiwa tumejitolea kabisa kwa moyo wa dhati kutoa elimu kwa Watanzania juu ya matumizi ya nishati safi. Lakini kabla hatujakusi kutumia nishati safi, tunatakiwa tukupe elimu kwamba ili uweze kutumia nishati safi ya kupaswa ufanye nini. Cha kwanza unachopaswa kukifanya ni kuhakikisha mazingira yako yako salama. Kwa maana ukataji wa kuni na mkaa tuachane nayo, na sasa tuanze kutumia gesi. Ninaposema nishati safi, nafahamu nishati safi si gesi tu. Kuna majiko banifu, kuna majiko ya umeme, kuna gesi. Hivi vyote ni matumizi ya nishati safi. Unasubiri nini kama Mtanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye anatamani 25-30 Watanzania wote tufikiwe na matumizi ya nishati safi? Lakini pia tunafahamu hata utunzaji wa mazingira kama hivi, tunapozungumzia utalii wa ndani, utalii wa ndani ndio huu ambao tunauona, Si lazima mpaka tuseme labda kuna Mikumi, kuna Ngorongoro. Ziko mbuga ambazo Sawa, hazina wanyama, lakini zina zile yale mazingira ambayo hata tukileta watalii tuna uwezo wa serikali yetu ikapata mapato. Kama hapa halmashauri ina uwezo wa kutengeneza kitu na halmashauri ikapata mapato ya ambayo mapato yatatokana na utalii wa ndani. Kwa hiyo tunaposema nishati safi, ina maana hata utalii wa ndani ili ufanyike lazima kuwe na matumizi ya nishati safi, kwa maana tuache kukata kuni na mkaa, badala yake tutunze mazingira ili hata hayo matumizi ya utalii wa ndani yaungane na nishati safi ili mazingira yetu yawe salama. Ndugu Mtanzania, usichoke kutufuatilia Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado tupo kabisa katika mji wa Morogoro, tukipiga hatua kila sehemu kuhakikisha tunakujuza umuhimu wa kutunza mazingira na hasara za kuharibu mazingira, lakini mwisho wa siku Watanzania wote tufikiwe na matumizi ya nishati safi. Ulikuwa nami Zainabu Shabani, Tausi wako wa nishati safi. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante.